Inawezekana kuna baadhi ya wenyeviti ambao wameingia hivi sasa hivi madarakani, wanaweza wasijue kwamba wanao wajibu, wanao majukumu ya kuwalinda wananchi wao. Haya majukumu yamezungumzwa wapi? Kwa hiyo lazima mtambue, ndugu zangu wenyeviti wa mitaa, tunapozungumza swala la ulinzi na usalama wa wananchi, sio kwamba limetokea hewani tu. Hili lipo kwa mujibu wa katiba. Katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiye inayotuelekeza. Kwa hiyo usije ukasema bwana, hili ni jukumu la polisi, sijui ni jukumu la nini. Hapana. Haya majukumu haya yametajwa kwenye katiba. Na hapa unapolitekeleza jambo hili, wewe tekeleza kwa nguvu zote ukiwa kifua mbele, kwa sababu yametamkwa chini ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sababu tumeona majukumu haya yako kwa mujibu wa katiba, tunawajibika kuwalinda watoto. Sasa hivi ndugu zangu, kuna watoto wanafanyiwa ukatili. Sijui kama mnanisikia huko. Kuna watoto wanafanyiwa ukatili. Mtoto anaishi na baba yake na mama wa kambo, kwa sababu sio wa kwake, hakumzaa. Kila siku mnasikia ikifika jioni mtoto analalamika, analia. Sasa vitendo vile, ule ni ukatili, sababu mtoto mdogo hana uwezo wa kujitetea, anafanyiwa mambo magumu. Sasa ndugu zangu, mkitoka hapa mkawaelimishe wananchi wenu kwamba wakiona vitendo vya namna hiyo wajulishe.
Nikukaribishe sana Mheshimiwa Mbunge uweze kuzungumza na wenyeviti hawa. Mheshimiwa Mbunge, karibu sana.
Tangulia kusema katibu, sitaki kuwachukulia muda mwingi. Risala kweli niliipata na nimeisoma na nimeiona, lakini pia kwenye swala la posho za wenyeviti, kila halmashauri ina utaratibu wake kutegemeana na mapato yake ya ndani. Sasa hili swala kwa sababu kama tunaweza likazungumziwa kwenye baraza la madiwani, ninaomba liingie, litaingia kama hoja ili tuweze kuona namna gani halmashauri itaweza kuangalia kwa upya kutoka hii 20,000 na kusogeza huko mbele, kwa sababu posho za wenyeviti hazitoki serikali kuu. Zingekuwa zinatoka serikali kuu, basi tungeweza kuzichukulia hatua. Lakini kwenye swala la Kema Mgongo, nadhani nitachukua swali, nitapeleka swali bungeni ili tuweze kuona na wao ni sehemu ya serikali za mitaa, inakuwaje mwenyekiti ambaye ndo serikali ya mtaa inapoanzia yeye hapati kitu anapomaliza miaka yake mitano? Ili nitalichukua kama swali, nitalipeleka, majibu yatatoka hadharani na mtaweza kupata majibu. Sasa sina uhakika kama litatoka katika kipindi hiki tunachoendelea kumalizia bunge au itatoka wakati gani. Kwa ningeomba tu hilo tuchukue namna ambayo itakuwepo. Swala la pili kuhusiana na ambayo nimeweka kama changamoto, vitambulisho vya wenyeviti, hili nalo liko chini ya mkurugenzi, kwa sababu sio swala la kutoka serikali kuu. Nadhani tutalipeleka kwenye nani, tutalipeleka kwenye baraza letu la madiwani tuweze kujua inakuwaje, kwa sababu ni kitu ambacho ni cha kawaida, na hata kwa utumishi tulitakiwa kujitolea majibu tu, kwa nini hawapati vitambulisho na wao ni sehemu ya serikali. Kuhusu viwanja, nadhani tulitoa utaratibu mwanzoni kabisa wakati bado nipo waziri wa ardhi, na ndio maana walimu na watu wa afya walipata, kwa sababu ulikuwa unachangia kidogo alafu unakuwa unalipa taratibu mpaka unamaliza. Sasa tutajaribu kuzungumza na watu wa ardhi kama watakuwa bado wanavyo viwanja vya ofa, maana vilikuwa vya wakati fulani, haikuwa ni nani, haikuwa ni ya moja kwa moja, ilikuwa ni maombi maalum.
ambayo niliyaraise pale kama naibu waziri ili kuweza kujua ni jinsi gani wananchi wanaweza wakanufaika na viwanja vyao katika utaratibu huo wa kuweza kujua ni jinsi gani wanaweza wakapata viwanja kwa bei nafuu, lakini wakalipa kidogo kidogo mpaka ikafikia mahali mtu anapata kiwanja ndani ya miaka 2, miaka 3. Naomba hilo tutalichukua, tutalipeleka tena kwenye halmashauri, kama nafasi hiyo bado ipo, tuone kama tunaweza kufanikiwa. Mwenyekiti kutopatiwa vitendea kazi, hili nalo pia ni la kimtazamo tu, hili ni la halmashauri yenyewe, kwa sababu halmashauri lakini na ODC zetu, nadhani kuna hela ambazo huwa zinakuja kwenye ODC. Sasa kama linakuja kwenye ODC alafu diwani apange matumizi kwa ajili ya mwenyekiti, nadhani ni uimara tu wa ODC yenyewe. Hili liko chini ya mamlaka yenu, kwa sababu huwa mnapanga matumizi ya OC inayokuja. Niwaombe tu katika halmashauri zenu kwenye vikao vyenu vya maendeleo ya kata, muiweke hiyo kama hoja, ili kila wanapopata OC basi waweze kutenga pesa kwa ajili ya vitendea kazi vya wenyeviti, kwa sababu hili liko chini ya ODC zenu na nyinyi ndio wasemaji wakubwa. Msemaji kule sio diwani tu, wewe mwenyekiti pia unayo nafasi ya kuweza kuchangia hoja yako kutoka kwenye mtaa wako na likapitishwa kama ODC na likatumika kama ambavyo mtakuwa mmekubaliana.
Kuna maeneo mengi ambayo wenyeviti walikuwa hawaelewi namna utendaji wao wa kazi, lakini kupitia kikao hichi wenyeviti wengi wamefurahi na wamepata namna gani wanaweza kuanza kufanya kazi na jeshi la polisi. Jeshi la polisi wamesema wenyewe hawana kikwazo cha aina yoyote kuweza kumhudumia mwenyekiti wa mtaa pindi anapowasilisha tatizo lake ili aweze kupata msaada kutoka jeshi la polisi. Kwa hivyo na sisi tunasema tumewahakikishia mkuu wetu wa polisi kwamba tuko mguu sawa kuhakikisha tunafanya kazi na jeshi la polisi bila wasiwasi aina yoyote ili kuhakikisha tunamhudumia mwananchi pindi anapopata tatizo.
Kupitia mafunzo haya tuliyoelekezwa na Mheshimiwa OCD, nitaenda kusimama na vikundi vya ulinzi shirikishi ambavyo nimeviunda kwenye mtaa wangu wa Nyasaka, ambao wale walinzi shirikishi ni kushirikiana na wananchi kwa ajili ya patrol za usiku, lakini pale tutakapopata tatizo moja kwa moja tutamjulisha polisi kata wetu, kwa sababu ndiye msimamizi wa ulinzi kwenye kata yetu ya Nyasaka. Pale inaposhindikana tutaruka moja kwa moja kwa Mheshimiwa OCD.
Mafunzo haya nimeyapokea vizuri na kwa mtazamo mzuri, japo muda kidogo umekuwa ni finyu na mambo yamekuwa ni mengi, lakini mafunzo ni mazuri. Mada wamekuwa wameziwasilisha vizuri jeshi la polisi kwa kutupa ufahamu. Lakini kasoro tulizoziona ni ndogo ambazo tumehitaji jeshi la polisi lifanye harakati za makusudi, yani kuhakikisha kwamba elimu hii inafikia jamii kwa wakati na kwa muda ili kupunguza wahalifu na uhalifu.
Tumepokea maelezo mazuri kutoka kwa mpelelezi mkuu wa wilaya ya Ilemela, Comrade Kurwa, kwamba sisi wenye viti kulingana na katiba, manake tumetajwa kwamba serikali inaanzia kwenye serikali za mitaa. Ukizingatia kifungu cha 145 mamlaka za serikali za mitaa, lengo ni kusogeza huduma kwa wananchi. Kwa hiyo kwa masuala ya ulinzi na usalama wa raia moja moja na mali zake, sisi wenye viti wa serikali za mitaa kweli tunawajibika moja kwa moja, kwa maana ya kuleta tafasiri kwamba eneo unaloliongoza linapaswa kuwa salama, na kama kuna uhalifu kiongozi unapaswa kufichua, yani usifumbie macho kwamba kuna mtu ambaye pengine amekuja kwenye mtaa hajajitambulisha, hana barua alikotoka. Hilo ni jambo jema, wewe mwenyekiti lazima utambue. Lakini ukatili wa kijinsia kwa maana ya kwamba wanawake, watoto ndani ya majumba au mashina ambayo wananchi wanakaa, sisi wenye viti wa mitaa, kwa kuwa ni wenye viti wa ulinzi na usalama wa mitaa, ni wajibu wetu kukataa ukatili wa aina hizo, kwa sababu tukiendelea kufumbia macho manake wananchi wataendelea kunyanyasika na kuteswa. Kwa hiyo kwa mafunzo haya kwa kweli jeshi la polisi tunalishukuru sana kwa namna ya kukumbushana. Sisi tuko bega kwa bega, tutatekeleza Kikubwa sana tushirikiane pande zote kwa maana ya mihimili ya dola.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.